Na mtazamaji wangu, ndiyo hali halisi upande wa Nairobi CBD ambapo wafanyabiashara kutokea Mlima Kenya, nikimaanisha Mount Kenya, wanaofahamika kama Nyamakima Traders wameweza kuamua kuandamana maeneo ya Nairobi katika upande wa Nairobi CBD kuweza kulalamikia hali mbaya ya maisha hapa nchini. Wafanyabiashara hao, mpenzi mtazamaji, pia wameweza kuandamana moja kwa moja wakiwa wanaelekea katika afisi zake naibu rais Rigathi Gachagua, wakiwa wanataka biashara zao ziweze kulindwa zisije zikafutiliwa mbali. Hii inatokana baada ya, mpenzi mtazamaji, lile soko la China Square upande wa Nairobi kuweza kufungwa na waziri wa biashara hapa nchini ambaye ni Bwana Moses Kuria kwa kuweza kusema kwamba anataka kuanzisha biashara za hapa ndani ambazo zinawapea Wakenya faida. Mpenzi mtazamaji, maandamano haya yanakuja kipindi ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kupeana tishio kuelekea kwa serikali ya Rais William Samoei Ruto kwamba zimeweza kubaki siku 9 pekee waweze kuingia kwenye maandamano ya mass protest. Mpenzi mtazamaji, ukiweza kuangalia watu hao wote wameweza kuzunguka maeneo ya Nairobi ambapo wamekuwa wakikimbizana na maafisa wa polisi wakiwa kwa mabarabara, wakiwa wanalalamikia pia hali mbaya ya maisha. Wanasema kwamba vitu vimeweza kupanda hapa nchini siku hizi, hakuna kuunda faida katika biashara zao, kwani wanaunda hasara peke yake kwa sababu Wakenya hawanunui bidhaa zao kwa sababu kipato kimeweza kukaa chini. Badala mtu anaweza nunua vitu kama nguo, anaamua kununua chakula ili mradi tu aweze kukidhi familia yake. Mengi yatazidi kufuata kutoka hapa hivi jijini Nairobi. Kile ambacho nakuomba zidi kupiga subscription.